Niteseka na penzi langu, mama mama masikini moyo wangu, sasa nife nani?
Sasa hivi nitakuharibu. Au nikupakie mafuta nkando wewe? Nikupakie mafuta nkando?
Wewe, mwizi, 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 mwizi huyo, huyo kamata, mwizi, mwizi huyo, wewe, mwizi wewe.
Unasikiliza midundo ya Uswazi.
Wewe mwanangu ujue usije kunichukulia poa, ujue mimi mwamba kinyama mtaani hapa ujue. Naomba mzee, naomba kamba yangu hiyo hapo ujue na kila kitu hiyo hapo mdogo wangu ujue. Usinivuruge ujue. Nitakuja kuitia mwizi, naomba mzigo wangu hapo mwanangu huo.
Sikiliza babu. Utaacha nguo chacha hivi utaenda uchi. Utaacha nguo utaenda uchi. Mimi sio mtu wa kawaida. Alafu tu ukaona kama mimi nimesimama hapa, chini na kuandafia, chini na kuogopa, mimi sikuogopi. Si unajua? Mimi sikuogopi. Chema nimekuonyea huruma. Nimeona mtu mwenye chipwa chipwa, alafu mimi nikiwa nakimbia naona kama nakukotea. Yaani mimi nikiwa nakimbia naona nikimbia mimi nakukotea. Yaani mimi mwendo wangu wa kukimbia mjomba, huo unaenda na flash. Yaani mimi inabidi nitembee, mimi nikishatembea wewe ndio unikimbije. Mimi wallet yako chikupi.
Baba, labda bana mzigo wangu bana sawa, mimi nimeelewa sawa bana. Labda mzigo wangu bana, kuna kadi yangu ya kula. Ah, sina mimi napenda kula sana. Ah, kadi yangu ya kupiga kula bana, kadi yangu ya NIDA na kila kitu na benki na kila kitu bana. Naomba kadi yangu bana, naomba kadi yangu brother bana, naomba sio karibia na mzigo mwingine kwanza.
Ah. Wow. Kumbe hiyo nimepata kitonga, yani leo nimelivia bigi minyama nyama alafu kumbe bigi lenyewe bwabwa. Ninania mapenzi. Sikiliza nikwambie, mimi waleti chikupi. Yaani mimi ndo nchera, mimi ndo nchera mwenyewe. Na ukileta mambo yako meuchi, nitakupakia mafuta nkando. Nitakupakia mafuta nkando chache hivi. Mimi waleti chikupi, kwanza tembea.
Brother, kadi yangu bana, naomba kadi yangu, naomba kadi yangu.
Usitoke. Sikilinja, sikilinja, sikilinja. Macho kwenye runinga. Macho kwenye runinga, kwenye remote yako hapo binya play. Ukitaka wallet yako, follow me, follow me. Navuka mataa chemboni naelekea paka Charanga Matembo.
Akili za bangi, akili za bangi, za bangi, za bangi. Zikishapanda mkubwa unamdharau, unamwona kama mtoto. Visa visanga, yani unajisahau, unaleta tutoto. Zikikolea kichwa kinabadilika, maneno unaanza kuongea, kutwa unapenda sifa.
Dada. Unamwona kijana mmoja kavaa fulana nyeupe kapita hivi.
Hivi kaka una akili sawa sawa? Yaani umetoka huko, umefika tu public, dada, au jamaa kijana kapita hapa. Ndio salamu ya kwenu hiyo?
Samani basi sasa hizi. Dogo hujamwona tena dogo kapita hapa kavaa fulana nyeupe.
Kafanya nini?
Kanibia pochi yangu.
Kaka, mimi tangu nimeanza kufagia hapa ndani kwangu mpaka nafika hapa, sijamwona mbibi, sijamwona mbabu wala mtoto kupita. Ndio kwanza nimekuona wewe. Wewe mwenyewe hujapita. Umefika hapa umesimama.
Bora hata angechukua yeye paji kuliko ile pochi. Pochi zina pesa yangu nyingi na kadi zangu za muhimu mule za benki.
Kaka. Kachukua pochi yako.
Dada sasa mimi naongea utani hapa. Yaani leo kapita nyumbani kanibia pochi. Tumekutana kwenye pikipiki, kanibia pochi kakimbia nduki. Ndio naona nakuta hapa mimi nakuja hapa nimechoka kinyama kwa sababu upumbavu wake alofanya.
Mimi ndo mama mjengo, mtaa mzima wote huu wa kwangu mimi na umiliki. Kwa hilo usijali. Ondoa shaka kabisa. Umenielewa kaka Bigi?
Sikiliza nikwambie. Kwanza mimi na wewe tumeendana. Tumeendana rangi, ubonge, ufupi. Jamani, kaka Bigi nisaidie namba yako ya simu.
Hivi unanichukulia poa eti? Namba simu ya nini wakati umesema umfahamu? Wewe umesema umfahamu na kuuliza mara mbili mbili hapa unaniambia simfahamu kwa kijana kilichopita wala sijamuona mtu aliyopita.
Sikiliza nikwambie. Nishakwambia umtani wa kwangu. Sasa wasiwasi wako wa nini jamani kaka Bigi wewe mimi nipe namba yako ya simu. Ushanielekeza vile alivyo. Akipita tu mimi nakupigia simu. Au hutaki? Sasa unafeli wapi?
Sijaishika, ngoja niangalie, mimi sijaishika.
Bwana akiiba ile pale, kwa ibe hela yangu. Hela yangu na pesa na kadi zangu za benki. Benki vipi zina kodi nadaiwa pale. 06 79 67 70 89.
Sasa je, ulikuwa unafeli wapi hapa?
Unafeli wapi wewe? Mchongo wote unaibia nafikiri mimi nachukulia poa dadangu eti mbona?
Jali bwana, mimi nitakupigia.
Usinifelishe mimi naendelea kutafuta huko.
Siwaze kabisa. Imeisha hiyo. Ehe. Haya, dogo. Maana naona umetoka huko kama gari la zimamoto ulivyonipita hapa. Piu, hata salamu hujanisalimia. Maana nimehisi kabisa huko ulipotoka umeharibu. Haya, leo umeharibu wapi huko ulipotoka?
Chikilija, yani leo siku yangu nzuri. Yaani leo siku yangu ya bahati kinoma mama mjengo. Si unajua? Nimepita mitaa kati hapo. Nimemkuta Bigi michipo chipo. Unajua chipo chipo minyama, chibonge. Nimempukuticha. Si unajua?
Kumbe akili una eh? Ukishaharibu huko unakimbilia kwa mama mjengo. Sasa kwa taarifa yako, huyo Bigi unaomzungumzia halikuja hapa. Kasema kila kitu. Umemwibia wallet yake, ina vitambulisho vyake na ina pesa nyingi tu. Yaani humu ndani leo unaonekana tutaishi kibosi.
Sio kibochi mama mjengo. Humo ndani leo tunaishi kibochi bochi. Si unajua? Kuna kibochi, alafu kuna kibochi bochi. Humo ndani leo tunaishi kibochi bochi.
Haya, mambo yasiwe mengi, nipe posho yangu. Maana nimekufichia siri kubwa kwa huyo Bigi. Angekukamata leo na ule utufe ungekunya leo.
We chikinja mwachi chukulie poa ujue mwenyewe china china mbili ningempakia mafuta nkando ule. Wewe chikinya baini. Yaani angetaka kwenye chaluju uchoko uchoko ningempakia mafuta nkando. Chikilinja cha mwenyewe tuongee mambo mengi. Hela kula iko menjani pale.
Ama kweli dunia simama nipite. Wewe leo hii umekuwa mme wangu, umekuwa baba mjengo, unanimiliki mimi mama mjengo. Eti hela kula ipo mezani.
Hi! Kwani uelewi? Ujui chini na pecha. Mimi chini na pecha. Mimi na pecha hela kula iko pale menjani. Sikia bwana, mimi nakuruchia tu mamjengo na wewe. Hela kula iko menjani. Pocho yako iko menjani chini ya meja. Sisi tumeelewana hapo? Hela kula iko menjani juu. Pocho yako wewe ipo menjani chini ya meja. Mimi nenda kupaga micha huko.
Haya, nenda. Wewe nisikilize nikwambie wewe mtoto wewe. Usifikiri ukikamatwa nitakuja kukutoa polisi. Uko unapoenda jiangalie. Kwisa. Shauri yako. Sileti kikombe cha uji mimi. Nengeneka. Bigi akukamata.
Kumepambazuka asubuhi na mapema, najitoa shuka na hisi tunazozana, kumbe moyo na nafsi vinakwazana, na sitaki penzi kupenda tena, moyo mkufa ganzi, maumivu mwili mzima. Jamani, udaji wa kuimba hii. Najitoa shuka na hisi tunazozana, kumbe moyo na nafsi vinakwazana, na sitaki penzi jamani. Jamani, yule dada ajua kuimba, dada na sauti kwanza. Niliteseka na penzi langu, mama mama masikini moyo wangu, sasa ni msalama. Mama huyo,
Habari yako?
salama mke wangu.
Wewe unajisikiaje kuwa hivyo?
Sasa jisikie bibi, sina kusaidia wewe kuosha vyombo mume uone la.
Sio kuosha vyombo, nimekusikia toka niko kule. Unaimba kabisa na vidole juu. Maana yake nini?
Sasa kwani kibaya kipi mke kuna mimi sinaimba tu nyimbo kama nyimbo nyingi.
Sio kibaya. Unakera na tabia zako. Yaani mimi kila mtaani kila ninakopita nanyosha vidole na na shoga humu ndani. Maana yake
Ah, sasa naona sasa hiyo kauli kwanza mtoe. Mimi bwana mimi sio.
sio uitoe, unanikera yani mawigi yangu uvae, vijola uvae, hadi viatu kuna napo kazini maana yake nini?
Sasa kwani kuna ubaya gani mimi nikivaa kitu chako wakati wewe ni mke wangu?
Sio kuna ubaya. Wewe unafikiri kila jamii inakuonaje?
Ah, mimi nipo na mke wangu, najisikia kufanya ninachokitaka. Mimi nikivaa nguo yako ni kawaida. Mbona kuna mtu anavaa t-shirt yangu? Wewe kwa mtu unavaa.
Ushasema mimi sio wewe. Wewe kuvaa nguo za kike unajisikiaje rafiki yangu?
Wewe ukivaa za kiume akuiti tomboy.
Haki ya Mungu we. Eh?
Kwisa, ye mazingira yangu. Maana nimecheza kama Pele yani. Umo umo sijakosea hata kidogo.
Chini ya kupinga. Chini ya kupinga. Chini ya kupinga hata kidogo. Yaani chini ya kupinga hata kidogo balia. Mchongo mauchechi ile ile tunajua. Mchongo ile ile umenyooka hivi. Lula ni mwenyewe chijapindi cha mstari. Mwenyewe nimechukua lula nimepiga. Mwenyewe umeona mwenyewe nimecheza kama Pele pale. Acha chikia chacha. Sema mchongo wenyewe umechechi baridi. Sema mchongo hauna hela. Yaani mchongo umeuchechi baridi ila mchongo hauna hela.
Hamna hela kitu gani? Nimeona 10 10 kama 20 mle hivi zimejaa afu unaniambia hamna hela. Hamna hela kitu gani? Wow, usiniambie habari kama hizo ujue.
Afu kumbe na wewe wale wale kumbe unaotaga ndoto za mchana. Wewe mbona kama unaota osta? Kuna tenteni umechona wapi? Utakuwa ulikuwa unaota kwenye hiyo waleti kulikuwa na buku 2500. Jero nikachukua nikamzingatia mama mjengo. Kutokana na nini mama mjengo anazingatia masuala ya mchochi na nini, nikamwambia jero ile hapa zingatia utaongezea mazingira ya mchochi. Ina buku mbili mimi nikachukua buku. Buku ndio nimekuachia wewe. Yaani chija kuuminja, wala mimi chija jiuminja, chija taka tuuminjane. Buku yako hii hapa hii.
Wewe vipi aisee? Unanifanya kama mimi mtoto eh? Unanipaje buku aisee? Nimeona miteni teni kibafu unakuja kunipa buku. Acha mambo yako basi. Wa, tusizinguane mwanangu. Kule sijachukua nauli ujue, nategemea huku nakuta hela yangu afu unakuja kunipa buku.
Abu, mimi kinije mimi ndo nakwambia ukweli, mimi ndo nimechukua mazingira, mimi ndo nimepola, mimi ndo nimeiba. Kwenye waleti nimekuta buku 2500 tu. Jero nimempa mama mjengo, buku nimechukua mimi, buku ndo nimekupa wewe hapa. Chukua buku yako.
Usilete masiala aisee, usilete masiala ujue. Mimi najua hela aisee, ni hela yangu. Usiniambie kama hivyo, sawa?
Sikiliza. Ngoja chauti kidogo. Unaniboa. Mama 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 mama. Oh, mimi mtu mbaya unajua. Au umechao? Umechao? Mimi mchumba nitakuharibu. Si unajua? Nitakuharibu chacha hivi. Chacha hivi nitakuharibu. Au nikupakie mafuta mkando wewe? Nikupakie mafuta mkando?
Sasa mafuta tena ya nini mwanangu? Eh? Mimi nakujua ukipaka mafuta ya mgando. So, acha nayo basi mafuta ya mgando bwana. Mwanangu. Mbona hivyo lakini mwanangu? Wewe nige tu hela yangu fresh.
Shika.
Sasa ile buku langu la nauli bado za kwenye wallet.
Ah, eh. Cheche mambo meuchi. Cheche mambo meuchi.
Sasa mafuta ya nini tena? Mimi nakujua bwana. Ah, mwanangu. Achana nayo bwana mafuta. Mimi nakujua ukipaka wewe. Ah, achana nayo bwana mafuta mwanangu. Basi fresh.
Ah, choka. Toka tembea. Tembea. Nenda. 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 Acha gendele. Naleta mimi mwana michi hapa.
Bwana, mimi nimekuja hapa na shida yangu moja tu. Nimekuja hebu nikuelezee wewe unaweza ukanitatulia. Ni kuhusu tabia za ndugu yenu. Zimenichosha mimi, yani zimenichosha sio masiara. Maana ndugu yenu ana mambo ya kike hatari. Ndani mara avae nguo zangu, mara avae viatu vyangu mpaka kazini. Nashindwa hata kumuelewa ndugu yenu.
Hivi wifi, unachokiongea unakisikia kweli wewe? Eh? Hayo si ni mambo ya kuongea wewe na mume wako nyumbani kwenu, muyamalize. Unakuja kuniambia mimi? Hivi mbona unanikosea adabu kiasi hicho? Tena sio kunikosea tu adabu mimi, mpaka Mwenyezi Mungu wako. Unakuja mimi kuniambia siri ya familia ya ndoa kweli?
Wifi yangu samahani.
Nimekuvunja heshima, lakini sijaja kwa nia mbaya. Nimekuja tu japo mjaribu kumuita ndugu yenu, muongee naye. Maana mimi mpaka nikipita mtaani nanyoshwa vidole.
Kwani wifi, naomba nikuulize kitu. Kwani ndugu yangu uko kitandani vipi kwani?
Ah, kitandani simsemei ubaya. Yuko vizuri tena vizuri haswa. Kitandani. Aka hana ubaya.
Okay, sawa. Mimi nitaongea naye. Kama kitandani yuko vizuri, hivyo vitu vingine vinarekebishika tu, usijali. Nitaongea naye, kila kitu kitakaa sawa.
Ah, nitafurahi kama ikiwa hivyo.
Usijali wifi, yameisha hayo.
Haya basi, nikutakia wakati mwema.
Haya, poa.
Jirani. Ona ikachumbari, pilipili kali, mbili mbili asali, ila chumvi soni. Alisema kaja kuomba chumvi jirani, mara kanshikia vyombo kangusia mwiko jirani. Alisema kaja kuomba chumvi jirani, mara kavunja kitanda mama chaja jirani. Oya mzee, usipende chumvi utakuja jipia.
Afadhali mamjengo umekuja. Isa tumepanga dili kubwa, dili la hela, sijui umenielewa? Afu nataka nitapeli, anichukulia mimi mtoto wa shamba, si unajua? Mimi mtoto wa mjini, afu nataka nitapeli. Nimekuja hapa kuchukua hela yangu, sitaki maneno mengi wala nini.
Hivi we kijana, kwanza nataka nikuulize swali. Aliyekuruhusu upite getini kwangu, upite kwenye uchochoro wangu mpaka uje ukae hapa ni nani?
Sorry, hapo nimekosea. Nimegonga ile geti nikaona mfungue, nikaamua nije moja kwa moja kwa sababu niko mjengo, nikaamua nije moja kwa moja tu.
Umesema? Eti sorry. Nimegonga mlango eti kwa sababu kwa babako. Babako anajua bei ya tofali au kasai kunisaidia simenti? Oya wewe dogo, nitakuumiza wewe. Hivi unijui eh? Unanisikia sikia tu hapa mtaani, si ndio? Mimi ndo mama mjengo bwana. Sawa, sipendi masiara na nyumba yangu.
Mimi sitaki maneno mengi. Ninachotaka nataka hela yangu basi.
Eti hivi kaka una akili wewe? Ela udaiane na Kwisa. Alafu uje unipandishie mimi. Hiyo hela ulinipa mimi? Unanidai mimi?
Mimi nataka hela yangu, sitaki maneno mengi wala nini. Nataka hela yangu.
Aha, kwa kuwa hapo uliambiwa kwa mwenyekiti, kwa mjumbe, kwa afisa mtendaji, kwa katibu kata, si ndio? Ndio maana umekuja kudai hela yako, si ndio eh?
Mambo ya kwa mjumbe, sijui ya kwa mwenyekiti, mimi siyajui. Ninachotaka nataka hela yangu.
Okay. Sasa sikiza nikwambie kijana. Kalisha matako yako chini hapo. Nikakuletea pesa yako. Si unanidai?
Hiyo.
Unanidai mimi? Subiri. Dakika 5. Weka matako yako chini nikuletee pesa yako.
Leta hela hiyo.
Ehe. Uliniambia unataka nini vile?
Nataka hela yangu.
Kwa sababu umeona hapa kwa afisa mtendaji, si ndio?
Nataka hela yangu. Wewe vipi?
What? Kadi zako hizi? Oya wewe. Tulia babu. Wewe umekuja kudai hela hapa. Eh? Tulia. Ndio nikupe hela yako. Unataka hela yako wewe? Tulia.
Nimwagie maji sasa.
Sitaki masiara. Umesikia wewe dogo? Hivi hujapata stori zangu huko nje? Oya babu, CD zangu na hizi umezisikia sana. Umesikia eh? Wewe umekuja kudai hela.
Poa. Poa.
Oya wewe! Oya! Nitakuumiza babu, tulia hapo hapo.
Vipi lakini mbona kama hivyo aisee tunafanyiana hivyo jamani? Ah. Tulia basi na. Ukoko ugali. Ugali huo.
Ah. Hela yako eh? Tulia.
Tulia basi.
Hiyo ndio hela yako uloitaka. Puzi wewe. Haya, wasalimie kwenu.
Na ile sufuria je?
Kapikie chakula cha usiku.
Mi siwezi kuiacha kuisaliti kacha, siwezi kubweteka japo dunia tunapita, na bonyeza reli japo tatizo nyota, na mimi underground na fosi kutoka, wote tupo Tanganyika japo tumetawanyika, rete kushkari na pepa nseme nacho maanisha.
Baba mtu, kuna kitu nataka nikwambie mwanangu.
Nyekeje mama mtu, mimi nakuchikiija bwenye.
Nasema ba mtu mpaka muda huu mimi nina ujauzito wako.
Ujauzito?
Na ujauzito wako.
Yaani ujauzito umepataje pataje? Yaani una ujauzito wangu mimi yani umepataje pataje? Hebu chukua yeye.
Eh? Kwa hivyo kwa unanipeleka ndichi kule mwanangu ulikuwa unategemea nini? Na ujauzito wako.
Chikilije, hapo wewe chua tu. Wewe chua kama machua wengine. Yaani kwa makini ujue. Ujauzito mimi chua kwangu, tafuta mtu akumpelekea, usitie mambo meusi nyinyi.
Au sio? Kuona nikataa, abaridi nitafutie babake. Si sio wako, nitafutie babake.
Hata mimi nakutafutia yeye babake. Wewe ndio mtu wa kuhangaika hangaika. Wewe ndio unamjua baba yake, tafuta mwenyewe, usitie mambo meusi.
Sasa kama mimi namjua babake, babake wewe. Wewe ndo babake.
Usinipande kichwani. Usinipande kichwani kabisa mama mtu.
Sasa kama unaikataa hii mimba si sio yako, naenda hadi kwa mama mjengo. Naenda kumwambia kama hii mimba yako na umeikataa.
Yaani unaruka mkojo unakanyaga mavi. Mama mjengo atakutoa baru. Mama mjengo mwenyewe kataniambia, yani ukikutana watoto wanajileta leta barunja, barunja, ila matwala ya mtoto hapa, matwala ya mimba mimba, ndugu yangu mimi sitaki kulea. Kwa hiyo ukisema utoe mbali zako kwenda kwa mama mjengo, ndugu yangu unaweza hata ukarudi huko uso umevimba huo.
Ah, kwa hiyo mimi ulikuwa unanibaruza mwanangu. Itikeli zote zile mwanangu, kumbe ulikuwa unanibaruza au vipi? Sasa mimi naenda huko huko kwa mama mjengo, tuone atachonifanya nini. Yaani nikinyanyua mguu wangu naenda huko huko.
Usinijie juu. Usinijie juu kabisa, unanijua vizuri au umenichawe?
Sijakusahau, lakini mimba yako.
Wanchikinja kwa makini ujue, mimi mtu mbaya. Mimi mtu mbaya nitakuaibu. Nitakupakia mafuta nkando chacha hivi. Si unajua? Nitakupakia mafuta nkando chacha hivi.
Na mimi ndo nataka hayo mafuta mgando unipakie kwa sababu siyaogopi. Paka hayo mafuta ya mgando, si umezoea ukikasirika unapaka mafuta ya mgando. Sasa hayapake hayo mafuta. Siogopi, ila hii mimba yako baba. Paka mafuta yako lakini mimba ya kwako.
Ogopi mafuta nkando au vipi?
Ndiyo siogopi.
Watch party tu. Kwa mimi nachekecha au vipi? Mimi nachekecha, unanichekea nani hapa?
Nitaka nikuone tu ukikasirika unakuwaje. Sina mimba wala nini. Kwa hiyo hapo ulipaka hiyo mafuta yako unajisikiaje sasa?
Unataka kujua mimi najichikiaje au vipi? Unataka kujua mimi najichikiaje? Tulia. Usiniletee mambo meusi. Tulia hivyo hivyo, tulia. Unataka kujua mimi najichikiaje? Tulia. Tulia. Usiniletee mambo meusi. Tulia, tulia mnembo, tulia.
Da.
Hapo unajichikiaje?
Da. Sema baridi mwanangu.
Au vipi?
Baridi.
Unaona unajichikia wewe? Unajichikia baridi. Hata na mimi kwangu najichikia baridi baridi. Cha wewe leo umeataka. Mtoto kauchaka. Yaani mtoto kauchaka. Ochi au pati tu.
Ba mtu vipi tena?
Oya wanangu, hivi mnamjua Pididi? Oya masela, hivi mnamjua Pididi? Mara pap umeshtuka kwa Pididi, upo chumbani kitandani kwa Pididi, kushoto kuna Pididi, kulia kuna mafuta. Hivi kwa haraka haraka Tanzania kimekukuta eh? Hivi kwa haraka haraka Tanzania kimekukuta?